The moment I decided I was moving to Kenya, one of the things is you've made the idea, you've bought the tickets, but it's like one of the scariest things to ever do because like you're changing your life entirely.
Nilipoamua kurudi nyumbani na kununua tiketi lilikuwa kama jambo la kuogofya zaidi kwa sababu unabadilisha maisha kabisa. Wazazi pia wanakuuliza, una uhakika na uamuzi huo?
Of course, like your parents are like, are you sure you don't want to stay?
Hutaki kubaki?
My name is Leah Otieno. I am the founder and creative director of Mshonaji and Company, a clothing design and tailoring workshop in Nairobi.
Jina langu ni Leah Otieno, mwanzilishi na mkurugenzi wa kampuni ya ushonaji inayobuni mitindo na kushona nguo mjini Nairobi.
Mshonaji is a company I founded primarily because I just come back from the US.
Kimsingi nilianzisha kampuni ya ushonaji kwa sababu nilirudi kutoka Marekani na nilitaka kujihusisha zaidi na huduma za ushonaji na sikuweza kupata.
One of the services I wanted badly was like tailoring services, and I didn't readily have access to it. I didn't know where you go to access tailors and get something done.
Sikujua unaenda wapi kupata fundi cherehani kushonewa nguo.
The motivation behind it primarily was to enable other people like me in the same situation to have better access to tailors, and tailors also have better access to customers.
Msukumo ulikuwa ni kuwezesha watu walio katika hali kama yangu kupata huduma bora za ushonaji na washonaji pia wawafikie wateja kwa urahisi.
I was born in Homa Bay County, Homa Bay town rather at the time.
Nilizaliwa mjini Homa Bay, sasa ni jimbo.
My favorite memories as a child were probably like spending time at my grandmother's in Karachuonyo.
Kumbukumbu ninazopenda ni za utotoni nikiwa na bibi yangu kule Karachuonyo, angebuni wimbo kutumia jina lako.
She would a song. She'd take your name and turn it into a song. So after graduating high school in 2009, I got a scholarship through Zawadi Africa to go study at Simpson College in the United States.
Baada ya kuhitimu shule ya upili mwaka 2009, nilipata ufadhili kupitia shirika la Zawadi Africa kusoma chuo cha Simpson kule Marekani.
When getting to America, you experience a lot of like culture shock.
Nilipofika Marekani nilipata mshtuko wa tamaduni tofauti.
You're getting in as a freshman in college.
Unaingia ukiwa mgeni asiyejua mengi, huku wanafunzi wengine wakionekana kujua la kufanya kwa sababu ni mfumo wao.
Everyone kind of seems to know what to do because it's a system. You know, they've done their college visits like before you, and you're getting there and you don't know where like your room is, how do you open like the door to your room.
Walishakitembelea chuo awali, lakini wewe hujui chumba chako kiko wapi au jinsi ya kufungua mlango wa chumba chako.
Everyone kind of knew what they were doing, and I didn't know what I was doing.
Kila mmoja anaonekana kujua wayafanyayo na mimi sikujua ninachofanya.
One of the things that happened to me while I was in college is I got diagnosed with leukemia.
Miongoni mwa mambo yalionikuta nikiwa chuoni ni kugunduliwa na saratani ya damu.
In hindsight, realizing that, you know what, I was probably at the best place at the best time to be able to have such a terrifying experience, but also to be able to receive the kind of care that I needed to be able to get through that.
Nikawaza na nikajiambia, wajua, labda niko mahali pazuri zaidi na kwa wakati mzuri kuweza kupata tiba ninayohitaji dhidi ya ugonjwa huo na ninaweza kusonga mbele.
Because one of the things that if I look back is if I was maybe somewhere else, let's say if that had found me in Kenya, would I have been able to like, you know, go through it as smoothly and, you know, come out off of it?
Nikivuta kumbukumbu, lao ningalikuwa kwingine, tuseme labda ungenikuta nchini Kenya, najiuliza, je, ningeweza kukabiliana nalo kwa urahisi na nifaulu kama ilivyofanyika?
I think the overarching pull for coming back was essentially to be around family, because even while I was going through my treatment, my mom was only able to come for like about 3 weeks to a month.
Msukumo wa kurejea nyumbani kimsingi ulikuwa niwe karibu na familia, kwa sababu hata nilipokuwa nikitibiwa, mama yangu aliweza kuja kwa takriban wiki 3 hadi mwezi mmoja pekee.
So I'd gone through that period not having my nuclear family there with me.
Kwa hivyo nilipitia kipindi hicho bila kuwa na familia yangu ya karibu.
One of the other motivations for coming back to Kenya was after being there for about like 6 years, you want to have deeper connections, for example.
Sababu nyingine ya kurudi ni kwamba baada ya kuishi Marekani kwa miaka 6 unataka uhusiano wa kina.
I think as Africans, we just connect a little bit differently.
Nadhani Waafrika wanaungana kwa njia tofauti kidogo, na ninahisi kama nina mahusiano hayo hapa, na hilo ni jambo jingine la kuridhisha kuhusu kuwa Kenya.
And I feel like I have those here. And that is also like another satisfying thing about like being in Kenya. The moment Mshonaji started, obviously like there were people who were able to like support their livelihoods off of that, like the tailors we worked with, like people we buy fabrics from, and other people in that value chain.
Wakati kampuni ya mshonaji ilipoanza, wapo watu waliopata nafasi za ajira na kuweza kujikimu kama washonaji tunaofanya nao kazi, tunaonunua vitambaa vya kushona na wengine kwenye mnyororo huo, na hilo linaridhisha.
So that's been like really fulfilling. My advice to anyone thinking about moving back is save. It's the most important bit. Having a financial cushion is always important, so that way when you come back, you're able to give yourself options into whatever it is that you want to do.
Ushauri wangu kwa yeyote anayetaka kurudi nyumbani ni aweke akiba. Ni muhimu zaidi kuwa na kinga ya fedha ili ukirudi uweze kuwa na chaguo mbadala.
Whether you want to start a business, you can fund it, or you can wait for a job that satisfies or fulfills the needs that you have.
Iwe unataka kufanya biashara, unaweza kuanzisha au utafute kazi itakayokuridhisha na kuyakidhi mahitaji yako.